Ndugu mtazamaji, habari zilizotufikia hivi punde ni kuwa Rais wa Ufaransa achapwa kofi hadharani, achapwa kofi mbele ya hadhara ya umma. Rais wa Ufaransa Emmanuel Macron amejikuta katika wakati mgumu baada ya kupigwa kofi la uso na mwananchi katika ziara yake ya kikazi aliyoifanya nchini humo. Leo Jumanne tarehe 8 Juni 2021, katika mitandao ya kijamii imesambaa video inayomuonesha Rais Macron akikumbwa na mkasa huo alipotembelea shule moja ya hoteli iliyo katika jiji katikati ya jiji ya Tignan Hermitage nje ya jiji la Valence. Inadaiwa tukio hilo limetokea mapema leo wakati Rais Macron akiwasalimia wananchi waliofika kuhudhuria ziara yake, ambapo mwanaume mmoja baada ya kupewa mkono na kiongozi huyo kama ishara ya salamu alimnasa kofi la shavuni. Baada ya mwanaume huyo kumnasa kofi la shavuni Macron, walinzi wake waliingilia kati na kumtoa kiongozi huyo eneo la tukio. Kwa mujibu wa mitandao ya kimataifa, watu wawili wamekamatwa kufuatia tukio hilo. Hata hivyo, haijaelezwa sababu ya mwanaume huyo kumpiga kibao Rais Macron. Hizo ndo habari ambazo tumezipata kutoka kule nchini Ufaransa ambapo Rais Emmanuel Macron ameweza kupigwa kibao na mwananchi ambaye alikuwepo katika mji huo. Emmanuel Macron alifanya ziara alipotembelea shule moja ya hoteli iliyoko katikati ya jiji wa Tai Hermitage nje ya jiji la Valence. Ndo alivyoweza kukutana na mkasa huo. Kwa hiyo vyombo vya habari vimeripoti kwamba wamekamatwa watu wawili wanaohusika na tukio hilo, lakini hazijaeleza sababu za jamaa huyo kuweza kumpiga kibao rais. Alikuwa na sababu zipi za msingi mpaka akaweza kufanya hivyo, hatujaweza kuona, lakini ni video tu ambayo ilikuwa inasambaa ikionyesha rais amepigwa kibao na raia. Hiyo ni tukio ambalo la kushangaza kidogo, lakini rais anaendelea vizuri. Rais wa Ufaransa Emmanuel Macron anaendelea vizuri na familia yake, kwa hiyo hajapata tatizo lolote, kwa sababu ilikuwa ni kibao na walinzi wake akaenda akamtoa haraka haraka sana katika eneo hilo la tukio. Na mpaka sasa hatujapata taarifa zozote kama watu hao wawili ambao wamekamatwa na mkasa huo, ambao waliweza kukutwa na mkasa huo kumshambulia rais, kama ameweza kuachiwa huru ama la. Lakini taarifa ambazo zimetoka tu ni kuwa watu hao wawili wameweza kukamatwa na wametiwa mbaroni na walinzi ambao walikuwa wanamlinda rais. Ikumbuke tu hivi karibuni Emmanuel Macron ameingia katika mgogoro na wananchi baada ya kubadilisha sera ya bima baada ya kubadilisha sera ya mafao ya utu uzima, yani kwa kuongeza miaka. Kwa hiyo badala ya mtu kustaafu miaka 60 sasa anastaafu miaka 65, kitu ambacho kimewakera watu wengi sana nchini Ufaransa. Kwa hiyo wamekuwa wakiandamana sana nchini Ufaransa na makampeni yao imekuwa ikijulikana kama Black Yellow Staff, kwa maana kwamba walikuwa wanavaa vikanzu vile kama vinavyoona vya polisi vile ambazo zile zina, au kama mtu yuko katika kazi labda maalum, au kama uko barabarani au trafiki, kuna vikanzu fulani hivyo ambao wanaita reflector. Kwa hiyo walikuwa wamevaa hizo, huwa wanafanya maazimio hayo kila mwezi kwa kupinga mabadiliko hayo ya sheria. Kwa hiyo ni moja kati ya matukio hivi karibuni ambayo yameweza kumtia doa rais wa Ufaransa Emmanuel Macron, lakini ni moja kati ya viongozi ambao wameingia madarakani wakiwa wanakubalika sana nchini Ufaransa, kwa sababu kwanza umri wake ni mdogo. Emmanuel Macron ameingia madarakani na miaka 45, ni umri mdogo, ingawa mkewe ana miaka 75, lakini sio tatizo kwenye mapenzi, na umri ni kama namba tu. Kwa hiyo hicho ndo mkasa ambao amekutana rais wa Ufaransa Emmanuel Macron kwa kupigwa kibao, lakini taarifa hazijaeleza sababu za yeye kupigwa kibao na hazijaeleza watu hao waliokamatwa wameachiwa, na hazijaeleza sababu za huyo mtu kumpiga kibao rais zilikuwa ni zipi, yani kuna kitu gani ambacho alikuwa anapinga mpaka anamuona rais labda amekosea. Lakini Macron alikwenda pale kutembelea katika hiyo shule ya hoteli, lakini pia alienda pale akawa anapa mikono raia, ni ishara ya kusalamu. Kama mnavyojua kiongozi anapotembelea eneo basi anapa mikono wafuasi wake na watu waliokuwepo katika eneo hilo la tukio.
Kwa habari nyingine nyingi tafadhali tembelea Real Media. Ukienda Twitter andika @RealTV. Ukija Instagram pia andika Real Media 18, na kule Facebook unaweza kusearch Real Media kwa habari zaidi. Tafadhali usisahau kusubscribe, kulike na kucomment video zetu wa kwanza kujipatia matukio mbalimbali kutoka hapa ndani na nje ya Tanzania. Tunakuletea habari hizo moja kwa moja kutoka hapa Real Media. Usisahau tu kombe la dunia, kombe la kumlazi, kombe la Euro ambalo litaanza tarehe 11, tutakurushia matangazo haya live moja kwa moja kupitia hapa Real Media. So usikae mbali, endelea kusubscribe na tutarusha matangazo hayo moja kwa moja. Na pia kitu kingine, tunakuwa tunaleta makala ya wachezaji nguli waliopita duniani. Kwa hiyo makala hizo tutakuwa tunarusha kila wiki, ambapo tutachagua siku moja ya kurusha makala moja kwa wiki. Kwa hiyo kaa tayari sasa kwa ujio mpya wa makala zetu. Bye bye.